Leo zimesambaa video clips ambazo zinamuonyesha msanii Macvoice akifanya performance kwenye eneo ambalo watu wengi wametafasiri kwamba sio jukwaa ambalo Macvoice anapaswa kuperform, kwa sababu Macvoice anatambulika kama msanii wa Next Level Music, lebo ambayo inamilikiwa na Rayvanny. Maswali yamekuwa ni mengi sana, ni kwamba lebo ya Next Level Music inanufaika na hizo shows za chaka to chaka, lakini pia kama inanufaika na shows za chaka to chaka, ina maana ni utaratibu wa Next Level Music pengine kwa msanii wao kufanya show za chaka to chaka, lakini kama haitambui ni kwa nini pia wamruhusu msanii kufanya show za chaka to chaka, ukizingatia pia record label ya Next Level Music ni moja kati ya lebo ambazo hazijawa kubwa kiasi hicho, lakini ni lebo ambayo inamilikiwa na star Rayvanny ambaye pengine haiwezekani ama hawezi kukosa jukwaa zuri ambalo msanii wake angeweza kufanya performance ama kukosa shows ambazo zina stage nzuri ya msanii wake kufanya show. Comments zimekuwa ni nyingi sana za mashabiki wakidai ni kwa nini tumuone Macvoice akifanya performance huko kwenye show za chaka to chaka wakati Next Level Music inajipambanua kwa ukubwa ambao iko nayo kwa sababu ya mtu ambaye anaimiliki, yani Rayvanny. Na Rayvanny amekuwa akionekana ni miongoni mwa wasanii ambao wanalitafuta sana soko la kimataifa. Wengi walistaajabu na wengi walitegemea kumuona Macvoice kwenye huo ukubwa ambao yeye binafsi aliupata pale ambapo alisainiwa na WCB. Hata kama isingekuwa ni kwa ukubwa ule ule, basi at least ingekuwa ni hata kwa ukubwa ambao ungedetermine kwamba huyu ni msanii kutoka Next Level Music. Wengi wameonekana wakimuonea huruma baada ya video hiyo kusambaa, na wengi wakisema kwamba sio hadhi yake Macvoice kuendelea kuperform ama kufanya show za chaka to chaka kwenye maeneo kama yale. Maswali ambayo pengine Rayvanny inabidi aje anyooshe maelezo ni kwa nini mpaka sasa hivi Macvoice amekuwa kimya, project mpya hazitoki. Lakini tukumbuke kwamba Macvoice wakati anatambulishwa Next Level aliachia EP yake ambayo iliitwa My Voice EP, ambayo ilikuwa ni moja kati ya EP yenye nyimbo kubwa na mapokezi pia yalionekana kuwa mazuri baada ya kutoa ngoma kadhaa kali na nzuri, na wengi wanaikumbuka nyimbo ya Tamu ambayo alimshirikisha bosi wake yani Rayvanny. Maswali yamekuwa ni mengi sana, ni kwa nini Macvoice aonekane kwenye stage ya chaka to chaka ama kufanya show za chaka to chaka ili hali bado utambulisho unaonyesha kwamba ni msanii wa Next Level Music. Tuwekee comment yako hapo, unahisi ni sawa Macvoice kufanya show za chaka to chaka wakati Next Level Music inajipambanua kwa ukubwa huo na ukubwa pia wa boss wa Next Level Music? Weka comment yako hapo na utakometisha kinoma noma.